Haya ni zile kali kali tena. Hii hapa inaitwa Mad Max Saga na Mbosso Khan. Mwamba amefungwa hapo kwa muda mrefu sana kwa ajili ya siku maalum. Mwamba anafanikiwa kumzima mlinzi. Mwamba mmoja huyo hapo, alafu anafanikiwa kutoroka. Hapa atatoka, maana kuna ulinzi wa kutosha. Hatimaye watu wanapata taarifa kwamba mfungwa katoroka. Alafu jamani wa muhimu ile mbaya, inasemekana sauti yake akitoa tu wale wanyama wote hatari wanatoka walikojificha. Huyu jamaa anaitwa Mbosso Khan Starling kitu bomba hicho kitu Mad Max. Wow, mtaalamu ajitahidi kutoroka, ataweza? Hapo wazee wa Ngwasuma hapo chini kwamba wanamsaka, alafu ogopa jamaa ni huyu hapo anakimbia. Wazee wa Ngwasuma ni hao hapo wana dance. Mwamba aliingia ndani ya bahari namna hii, akajikuta anatokelezea huku huku hivi jangwani, lakini wazee wa Ngwasuma wako mbali, walimuona jamaa. Nimekwambia hapa ni jangwani, ameshikiliwa mateka kwa muda mrefu kwa ajili ya tarehe, inasemekana tarehe 10 Septemba 2025. Mwamba akaja kupata maji hapa kwanza kidogo atulize kiu. Ni muda mrefu sana hajanywa hata maji. Wewe hapo nyuma wazee wa Ngwasuma wamekuingilia tayari. Mwamba ana bahati. Cheki watu wanaye hasira, huyu jamaa anaenda wapi huyu? Huyu jamaa anaenda wapi wewe? Hiyo mwamba alizimwa. Baada ya hapo alifungwa tena. Anaitwa Mbosso Khan ndani ya Mad Max. Wazeya wanaye vibe ile hatari. Mwamba kapewa ndondi za kutosha, yaani za kutosha hapo. Watu wanaye morale. Inasemekana ni ndani ya Mkapa Stadium ndiko shughuli inaenda kufanyikia, na mwamba inatakiwa apelekwe pale. Inasemekana jamaa anaye sauti ile mbaya. Sauti ni kali. Mwamba anachukuliwa, msafara na anza. Jamaa huyo awasilishwe mahali husika kwa ajili ya tukio maalum. Hii hapa ni mwamba tumuita Spdj mitamboni, sauti ya mtoto kutoka kanda ziwa. Utake nini tena huku jangwani ya kufai? Twende Msimbazi. Mwamba wazeya wanayeshoka wanaye miguu ya kuku hapo, wanapiga kelele waeleweki hawa jamaa. Mwamba anachukuliwa, safari inaanza, imekwiva. Mwamba amewekwa hapo mbele kinamna. Tunazidi basi kusonga na ule.